Mheshimiwa Makamu wa Rais, ninayo furaha kukwambia na kuambia mkutano huu kwamba leo hii tutakabidhi gawio kwa serikali kiasi cha shilingi bilioni 30.7. Tutakabidhi kiasi cha shilingi bilioni 30.7 ikiwa ni sawa na ongezeko la asilimia 43. Asilimia 40, samahani, 40.83 ukilinganisha na gawio tulilokuwa tunatoa mwaka jana. Kwa hiyo ni kipya kwetu, lakini kama nilivyosema hatujafika mwisho. Kwa nini na ujasiri huo? Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwenye kota ya kwanza ya mwaka huu
Maelekezo ya Mheshimiwa Rais na maelekezo yako wewe mwenyewe mara zote yamekuwa kama kuna taasisi zinaweza zikafanya vizuri hivi, kwa nini zingine zisifanye vizuri? Na sisi hiyo ndo imekuwa changamoto, na mimi pamoja na watendaji wenzangu wa wizara kuhakikisha tunafanya hivi. Tuna taasisi zingine ziko 100% kwenye mikono ya benki na tena ziko kwenye kivuli. Nikisema kivuli mnanielewa, yani hata hazipati ushindani, ziko kwenye kivuli lakini zimepauka. Sasa ukiwa umetengewa chakula peke yako tu, hata ushindani ukishindwa kushiba, lazima utakuwa una tatizo lingine la msingi sana. Kwa hiyo tuna kazi ya kufanya hizo taasisi zingine na zenyewe zione wenzao ambao wako na kwenye ushindani na wanafanya vizuri.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, mwenyekiti wa bodi Dr. Muhede na management ya benki, ukiona haya makubwa wanayoyafanya unasema ni hii mitaala ambayo tunalalamikia au tuna mitaala mingine. Jambo la leo kwa kweli NMB wanaheshimisha Watanzania. Pengine chifu angekuwa ni mzungu tungesema wazungu wanaweza kuendesha benki vizuri, lakini chifu Mtanzania, mwenyekiti wa bodi kijana wa umri wetu sisi wengine, lakini na maafisa wa benki kwa umri wao wanaheshimisha nchi yetu, na tunaona fahari kubwa sana kwamba tunaweza sisi kama Tanzania. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa Tanzania sekta ya fedha ya mabenki, ipo benki moja ambayo imetoa machief executive wengi sana, akiwemo yeye mwenyewe mtendaji mkuu wa NMB, na sitaki kuitaja nikaipromote bure. Lakini kwenye hii kazi ambayo NMB mnaifanya, in the coming few years benki nyingi zitasource watendaji wakuu kutoka kwenu.